Si dua hivi. Sheikh, una kipi cha kuzungumza?
Hakuna dua ya uongo, ila yule anasema neno yeye ndio muongo. Nathubutu kusema hivyo. Dua zote zinazosomwa hapa katika zawia hii zinazotamkwa zimesomwa na mwenye Mungu. Mungu ndo aliyozisomesha zile dua. Nianze na dua tano, utanikubalia afu nende zangu. Kwanza Mwenyezi Mungu hakuna aliyejua Qur'an. Qur'an ya mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo anajua. Aliposema bismillahir rahmanir rahim, anatufundisha Mwenyezi Mungu, Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Haya walisema watu wa pangoni wale nani wale Ashabul Kahfi, lakini Mungu ndo aliwatuma wako ndani ya niombeni, ombeni dua hii.
Ashabul Kahf.
Mungu anawaambia wale ombeni dua hii, kisha mtaona jawabu. Maneno nani? Mungu anawaambia watu Walkafi wasome watu. Yana Mungu anawaambia watu Alkafi, atakuja mtu awaambie, kwani wale walikuwa mitume? Watu wanakwenda kwa ruhu ya Habibi, watu wana karama, wana utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kwa kutokumaliza kipengele hiki, yasikilize tena maneno ya Mwenyezi Mungu.
Jalla jalalu Maulana.
Amesemaje? Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Mawali ni watu watukufu wanaoshika kamba ya Mwenyezi Mungu, wanaabudu, wanaswali, wanafunga. Sasa mtu ambaye yoyote hafanyi jambo hilo, ni lazima roho yake na wasiwasi, atakwenda kule ambayo Mungu hatajwi. Ukiona sura katika Qur'ani au aya, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, Mungu amefundisha maneno haya kuwafundisha mitume wake pamoja na Sayyidina Muhammad na Sayyidina Rasul. Haya ni maneno ya Mungu, anatuombea dua, anatufundisha. Rabbana atina, Mungu mwenyewe anafundisha Rabbana atina fid dunya. Sasa imekuja kwa jamu hapo, Rabbana atina, Mungu tupe. Mungu ndo yeye na anafundisha yeye, Rabbana atina fid dunya hasana. Mungu aombe, yeye anataka wema katika dunia, anamuomba nani? Anatufundisha. Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Vitu vyake vyote anatufundisha tutumie dua tupate na hiyo.
Sheikh, labda la kumalizia.
Umeelewa? Yanaeleweka nini?
Nakuelewa.
Naam.
La kumalizia. Albadiri anasomewa mtu ambaye amefanya nini?
Wallahi hilo naliogopa kulifuta kwa sababu liko katika mtandao hilo.
Mbona media nyingi zina posti.
Nisije kujikwaa.
Zina posti kwa sababu kuna video zinasambaa mitandaoni, nadhani hata Sheikh Firdausi anayo hapo. Ikionyesha Sheikh akifanyiwa, yani Sheikh anafanyiwa Albadiri apate ajali.
Allahu akbar. Inna lillahi.
Na siku moja mbili yule shehe akapata ajali kweli na akafariki.
Allahu akbar.
Na ni shehe mkubwa tu Tanzania, mmoja kati ya mashehe wakubwa sana ambaye alikuwa anasomewa dua hiyo ya Albadiri.
Ya Hakim, ya Hakim.
Kuna vipengele vitatu katika matamshi yako bwana mkubwa. Subhanahu wa ta'ala amesema qul la yusibana illa ma kataba Allahu lana.
Ya Allah. Do.
Tukirudi katika surati Al-Hadidi anatuambia tena Mwenyezi Mungu, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabi min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir. Turudie hii ya kwanza hii, ma asaba min musibati, havitakupeteni havitakupateni vitu. Ma asaba min musibati fil ardi, katika maisha yenu ya ulimwenguni hapa mlipokaa katika ardhi, wala fi anfusikum, wala vile vitakavyotokana na nafsi zenu, illa fi kitabi min qabli an nabra'aha, tushavitengeneza sisi zamani kabla wewe hujaja hapa. Lakini mwisho yote inna dhalika ala Allah yasir, hayo kwa Mungu ni mepesi tu. Sasa tunaporudi mtu akasomewa Alal Badri, kwanza wale watu kusomeana dua mbaya amezikataza Mwenyezi Mungu. Unaweza kuisoma hiyo dua ikasibu, lakini uonekane wewe ni kibri mbele ya Mungu, ni jabari, ili upate hukumu yako siku ya kiyama ya kumwapiza mwenzio. Mungu anakujibu. Kuna watu wanafanya vitendo vibaya na nini, kwa nini wanashindwa kuangamiza? Lakini anawasubiria kwa sababu na wao wapate ile nafasi la amlana. Ndio maana pale tukirudi kidogo mni radhi, katika Qur'an anasema Mwenyezi Mungu anasema la amla ana jahannama min ajinna wan nasi ajma'in fadhuqu bima nasitu liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum. Atawatia majini na wanadamu kwa sababu zile roho zao mbaya siku ya kiyama, ili waingie kule.
Na huku tunaposoma katika hii aya ingia tulianza mwanzo kwamba Mwenyezi Mungu keshapanga, lakini usomaji wako wewe kumfanyia mwanzio dua, Mungu atajalia ifike. Si umemuomba? Kuna kuomba hii adiuna astajibu lakum. Kuna watu wengine wanaomba kwa ajili ya kheri, wengine wanaomba tu kwa ajili ya shari. Kwa hiyo Mungu anaangalia. Mungu si mwamuzi wa kutoa shari kwa mtu, ila wewe uliokwisha kuomba. Lakini nafasi yako ile ya kufuru iko pale pale, nafasi yako wewe ile ya adhabu iko pale pale ya siku ya Kiyama. Kuna kisasi hapo. Dua imekubaliwa, lakini sidhani kwamba Mungu alifanya hivyo kwanza ndio hiyo Al-Badri ndio imemsibu sawa sawa. Labda turudi katika ile aya, alikwishaandikiwa sababu zake ziwe hivyo. Watu wanakufa mamba kwa kwetu Rufiji, sio kwamba wale mamba ndio waliokutoa, mpango wake Mungu kishauandika utakufa mamba. Kwa hiyo hayo yanofanya ni furaha ya watu ambao hawamuelewi Mwenyezi Mungu, wamekaa tu. Lakini kwa ujumla hilo limetokea, Mungu akishaliandika na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad msiombeane dua mbaya kwenu. Aduau lilmu'minu lilmu'minu huwa khairan lakum, kuombeana dua Waislamu kwa Waislamu ni khair. Sasa hiyo hasadi na hasadi hukumu yake anajua Mwenyezi Mungu. Wala tahasudu bila ina msihasidiani, hiyo hasadi kimefanya hivyo ni hasadi. Sasa hukumu yake anajua Mwenyezi Mungu, na yeye atalipwa malipo mema huyo alifanywa hivyo. Na hayo sio mafundisho, huyo ni hasad ya ubaya wa roho mbaya. Sheikh, naona nifike hapo tusimalize, sifundi wa kueleza mambo ya watu.
Shukrani Sheikh wangu.
La ilaha illallah. Tokea katika ardhi ya Mafia mzee huyo.
Tupate wasaa tuzungumze vizuri.
Sheikh namuita atakuja siku moja, lakini tusubiri kwanza
Tupate hata historia ya kisiwa cha Mafia, ndio tukapata historia nzuri.
Utakipata tu ukija pale inshallah utakipata, kabla hujaenda utakipata, atakutajia habari za Mafia mzuri. Kwa hiyo nimalizie maneno hayo anafanya Sheikh Firdausi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na nathubutu na mtu yote ananitafuta mimi nipo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, naye ana buruhani hizo kapewa na Mwenyezi Mungu. Na wanaoponywa anawaponya Mwenyezi kwa ulimi wake yeye. Ule ulimi wake yeye ndio unaleta nusura kwa mtu. Mimi nina njaa, nimekuomba hela ya kula, wewe ndio unaweza umepata nusura kwa kujiokoa mimi njaa. Na ndio maana Mtume akasema na mwenye Mwenyezi Mungu, msinishukuru mimi kwanza, washukuruni waliokufanyia ni jambo. Wewe ukinishukuru mimi, Mungu bwana ndio aliyenisa, umshukuru yule kwanza aliyokufanyia jambo. Sasa yeye anafanya kazi ya ibada, anawaokoa watu, ni kazi zilizofanywa na mitume, hata Mtume Muhammad. Nataka nimalizie vyombo hivi vya habari unaweza kuvitoa wakati mwingine, mwambie huyu mtu anaeleweka sana, lakini mtu wenyewe lofa tu. Unasikia? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku nyuma kuna maswahaba hawakuingia vizuri katika kumbukumbu, maana sikuandaa kupata hiyo kumbukumbu. Walimuona mtu mmoja njiani ana matatizo kwake, nyumbani kwake, anaumwa yeye au wanawe au mkewe, na nadhani ugonjwa wenyewe hii ni pumu. Tangaza tu, mimi niko makini. Pumu imenishika yule bwana, akamwambia pumu imenishika sana, niombeni dua. Hawa ni maswahabi wa Mtume Muhammad, mmoja akiwa ni Zaid ibn Haritha, sahaba wa Mtume huyo, katika watu wake Mtume Muhammad. Na Zaid watu wote mnajua alimvumisha ni mtoto wa Mtume, lakini tuachane huko. Wale wakakutana pale watu watatu, wakasoma Alhamdu 41. Wakamwambia mzee, kuna maji ndani yamo, tuletee maji kidogo katika kikombe au katika glasi. Unasikia? Wakaleta ile. Baada ya kuisha kusoma Alhamdu 7, nadhani walimalizia na majina ya Mwenyezi Mungu 99, na tutayamalizia hapa inshallah. Majina yale ya Mwenyezi Mungu baada ya kuisha kumaliza wakasoma yale maji, baada ya kuisha wakamwambia nawa usoni, mengine kunywa. Alafu leo wakati wa kulala basi pakaa ulale na maji haya haya, usitafute mengine. Yusibu bihi man yasha, Mungu akatengeneza akapona. Yule mzee akatoa mbuzi watatu kuwapa fidia wale, kuwapa msaada, kuwapa sisi tuseme lugha gani? Ile kazi waliofanya kuwapa sadaka, nadhani watano au wane, wallahu wala, lakini hivyo wale wakaenda kumwambia Mtume tumefanya hivi, na hatimaye yule bwana akatoa mbuzi hawa.
Sadaka.
Mtume akasema ya misibu ni mema, na mimi mwenyewe nipeni mbuzi moja, mbuzi wangu mmoja umo nipeni, ni kitu halali. Shekhe wangu bwana mkubwa mtangazaji, angalia kwanza ilivyokuwa ile dua. Kabla hujatawadha unataka usome dua, ukishakutawadha unasoma dua, ukipiga adhana unasoma dua, Ukimaliza adha, yani unaingia msikitini, unaingia kwa mguu wa kulia, unasoma dua a'udhu billahi alazim bi wajhi alkarim. Ukimaliza hapo kuswali, mnaswali dua warafana laka dhikraka. Ni anasema fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Dua ndio inaondoa matatizo yako, ndio mambo yako yote yanaondoka kwa dua. Wewe kama huji, mimi na wewe hatujui, twende kwa watu. Mungu anasema katika Al-Isra, wala takfu ma laysa laka bihi ilmu inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu masula. Ndio na hiyo nadhani. Usifutu kitu kijui, talanika. Mpaka leo watu wanajuzi, nimekuta watu wanamjadili Mungu Kibiti pale. Hawa watu wanamjadili Mungu na hivi vyombo vinasikia, watangazie watu wa uhuni hao. Wamekaa, kwani Mungu alianzaje?
Inna lillahi.
Tupate jawabu kwanza. Aya gani inasema Mungu alikuwaje?
Allah.
Bila tu tushughulika mambo yao. Watu wengi walifanyia na Mungu, wala tujadilu fillahi bighairi ilmi wala hudan wala kitabin munir thani fi liyudilla an sabilillah. Unajali kitu huna uwezo nacho bwana. Unaona? Alafu wengine wakatoa hivyo, tukifa roho inarudishwa inapita mara gani pale kaburini? Wengine wakatoa hoja milele na milele huko peponi. Ndio nini maana yake? Haya maisha ya watu ambao hawaelewi kitu. Tumeambiwa wala tujadilu fillahi bighairi ilmi, usipate tabu kujadiliana na watu ambao ukomo wao ni mdogo. Tena wala takfu ma laysa laka bihi ilmu, msifutu vitu, nendeni kwa watu wenye kujua. Dua zote kaka yangu hakusema Mtume, dua zote ameleta mwenyewe Mungu. Ndio maana watu wamepata uwalii, watu wameruka. Nikumalizia haya moja, kitu kimoja tu, muda unakwenda. Nimera aliposema Mwenyezi Mungu, walau anna qur'ana suyirat bihi jibal. Hii si Qur'ani yetu. Mungu anatosha. Kama utataka hii Qur'ani, wewe ni mcha Mungu, unajiamini kwa Mungu, basi isome Qur'ani. Walau anna qur'ana suyirat bihi jibal, basi pale pana mlima au pana gogo nataka kujenga gogo kubwa, nataka kujenga nyumba, pesa za gereda huna, isome Qur'ani, Mungu ataliondoa lile. Si maneno yake mwenyewe anasema. Je, uchawi huo hapo? Uchawi au qutiat bihi la ardhi, au kikatika kipande cha mimi nataka kwenda Mtwara na sina, basi ardhi itakubeba, kitakatika utachukuliwa. Kiko kitu kitafanyika itakubeba, japo isikatika ardhi, lakini kitu atakupeleka Mwenyezi Mungu. Au kulima bihi mauta, au unaweza kuongea na mtu aliyokufa pale kitandani. Ilitokea mwaka wa 1922 sehemu za Zanzibar, kumewa nimeambiwa tu, mimi sijazaliwa, sehemu za Sateni huko, kijana vijana watu fulani waliweka amana yao kwa jamaa moja anaitwa Mbaraka bin Ahmad ibn al-Qais. Mbaraka bin Ahmad ibn al-Qais walimwekea amana yake Zanzibar miaka wa 20 huko, si 1920 sijui. Mzee amefariki, wale vijana wanataka pesa zao, wafanyaje? Kisha kufa mzee, na wale warithina wanasema sisi hatujajua kumbukumbu hiyo. Wakaenda kwa masheikh wanaojulikana na washakufa wengine, kina Ahmad bin Sumetu, kina Sheikh Muhammad Abubakar ibn nani ibn Kathir sijui,
Maghfir warhamu waskanu fil janna.
watu wenye elimu zao washakwenda akhera, wakisaidiwa na kina Sheikh Suleiman bin Alawi rahimahullahu alayhi, watu wenye akili, wenye hukumu zao. Twendeni, wakaenda kule, wakamuuliza maiti kishakoshwa? Bado, kosheni maiti. Maana kikoshwa maiti anatawadhishwa tayari. Wale wakaenda mashekhe kama mmoja wote wakasoma kwa ushahidi, walau anna qur'ana suyirat bihi jibalu au qutiat bihi al-ardu kullima bihi al-maut bal lillahi al-amru jamia. Yote Mungu anasema yatondo kuwa mcha Mungu. Wakaenda pale wakafanya, wakasoma dua, sio alimpiga vibao, dua walifanya nini?
Walimpiga.
Wala hawakuloga nini, dua walimpiga.
Walimpiga.
Hawakumpiga yule, wala hawakwenda na uchawi, walikwenda na nini?
La ilaha illallah.
Maiti akasema pesa zao ziko hapo, wapeni. Hakusema uchungu wa kutolewa roho.
Ya salam.
Haya mambo twende tuyajue hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo namalizia na kushukuruni sana, alhamdulillah. Msiwe karibu kuwasikiliza watu ambao wenye kuwapinga watu kuwavunjia heshima. Ile laana mwisho inawaendea watu. Ardhi hii ya dunia bila ya dua. Unaona watu wametaka misikitini kuna dua dua, dua, uchaguzi dua dua. Unasikia unasikia? Kwani hawapigi manyanga? Ningeliwashauri na vyombo hivi vya habari, kama dua ya Qur'ani kumwombea dua haifai kwa chochote, basi sasa tufanye mpango tucheze dulenge tu, tupige manyanga.
Allah Akbar.
Ud'u rabbakum tadarruan wa khufya.
Allah.
Watu wanakaa wametawadha, wanamtaka istighfar Mwenyezi Mungu.
Kwa hofu. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufya inna rahmatallahi qaribu minal muhsinin. Unataka nini sasa wewe mtu? Dua gani unachokipinga wewe unachokijua? Hawakijui. Kwa hiyo vitu hivi tumekatazwa. Neno langu la mwisho ninasema, ijapokuwa mafuhumu au tafsiri ya aya hii haikwenda huko, lakini itasogelea katika fikra za watu hao. Aliposema Mwenyezi Mungu, thumma ja'alnaka ala shari'ati min al-amr, wewe Muhammad tumekupa hii njia hii, aya mashuhuri tu inajulikana. Thumma ja'alnaka ala shari'ati min al-amr fattabi'iha, fata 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 njia hii, usifate njia hiyo. Wala tattabi' hawa alladhina la ya'lamuna, unafuata watu hawajui. Watakueleza nini Sheikh? Wache wajadili, watabakia hapo kujadili, lakini dua zetu halali na zinasihi, na kila anayeomba dua wallahi la bila ya watu kama hawa kukaa kitako akaomba dua, wewe una swali swala yenyewe dua tu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina. Tizama ilivyokuja surati nani Al-Fatiha, iyyaka na'budu, wewe tunayekuabudu Mungu unamuona pale, iyyaka, wewe unayekuabudu unamuona, wa iyyaka nasta'in, na tunataka msaada wako. Msaada si dua tena. Ihdina sirata almustaqima, tuepushe na njia mbovu. Dua hiyo si dua. Ikaenda bala ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, tena sio wenye kutughadhibikia kama wale walioangamia na waliopotea. Dua si dua, wamekwama. Dua yote halali. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair.
Bwana ni mwamba huyo, tumemaliza naye kwa kusema hivyo kwamba dua yote ni dua. Firdaus anafanya dua njema. Sheikh, shukrani, nadhani tutapata muda wa kuja ulipo tuzungumze mengi zaidi. Nadhani wale waliokuwa wana minong'ono wamekusikia.
Amen.
Amin.
Na nipo, wakitaka waje nifuate tu.
Asante. Asante.